Nene.
Na kababa.
Baba wa Roma.
Na baba.
Naomba mbebwe
Peke chetu.
Sasa utatudijia huko DCI wewe ujue.
peke chenu.
Wewe atakuja kutupigia muziki ndani ya seli.
Now, Tanzania's MPs are scared to a point that they have actually shut down the mobile phones after WhatsApp attack.
Kenya Sudan mtege.
Sasa walisema Wakenya kwanza unajua Mama Suluhu alituita Wakenya jina ambalo sijaelewa mpaka wa leo. Alisema Wakenya sisi ni mitiririko.
Mam slidings.
Ngojeni kwanza kidogo, tunangoja tunaomba maana cha mtiririko kwanza ndio tuende.
Sijaelewa mimi mpaka sasa hivi ukiniona hivi mtu niliyesoma na niko na
Wewe ndio umesema ulikuwa Tanzania.
stashahada, sijaelewa walitoa mtiririko. Kwa hivyo wewe ni mtiririko, mimi ni mtiririko, yeye ni mtiririko, Willy ambaye ni producer mtiririko,
Mimi mtiririko chenye najua
So sote
Emoji mtiririko,
watu nyote mtiririko.
tunatiririka.
Bwana Mung'ao mtiririko, Bwana Wamugo mtiririko, hata CEO mwenyewe ameitwa mtiririko.
Mtiririko.
Inakuwaje kwamba yani wanakosea mpaka profesa wetu, baba yetu, sasa baba yetu wa Cape Media wamemuita.
Baba chetu mtiririko.
Wewe ndio umesema, si mimi.
Maana sasa ati unaona sasa anaweka maneno kwa mdomo.
Nasema chote mimi.
Sasa
Kwa hivyo kila mtu kama hapa Cape Media sisi wote ni mitiririko.
mtiririko. Mimi pekee ndio sio mtiririko bana.
Wewe ni mtiririko, wewe ni mtiririko.
Kwanza ngoja kwanza tujaendelea bado umejua nagombania kitu yenye. Mtiririko ni nini rafiki yangu?
Mtiri, wewe ni
Ni vile tu Christina Shusho alituambia Kilindini na mpaka wa
Sisi
Hatujai kilindini.
leo hatujui Kilindini Google Map. Nitaweka siku moja Google Map nijue Kilindini ni wapi. Haki ya mama yako. So all the members of parliament, and I don't know how Kenya was able to do this, but apparently all the members of parliament who insulted Kenyans, apparently walisalimiwa.
Yes, walisalimiwa.
I don't know how we got their numbers.
Sema wajenzi walitiririka.
Sasa yes.
Majenzi tulitiririka ndani ya WhatsApp.
With shape.
Hatujasalimia rais.
Ha?
Wacha tuanzie hapo.
Rais anasalimika, namba yake imepatikana leo. Kwa hivyo as we are speaking leo, Suluhu anasalimika.
Oh, atasalimia tonight. Atasalimiwa.
Sasa hivi si mimi nimemsalimia.
Thank you so much. Wacha nikusalimie. Inagi, eh?
Si mimi nimemsalimia. Kumbuka bado niko na agenda. Niko na agenda Wema Sepetu kule Tanzania, kwa hivyo let us behave, let us not be well.
Okay. Sasa unajua Kenya is the capital city of Africa.
Very true.
Very true. And we are soon conquering Africa. We need Adam Traore to come to Kenya so that we can make a handshake.
Huh? Oh, Burkina Faso.
Burkina Faso. Ibrahim Traore, sorry, not Adam. So unajua my mind work faster. Anaitwa Ibrahim Traore. Yeah, umejua Ibrahim Traore akiwa our leader.
Traore.
Sasa sisi wa Kenya tunaingia katika ginene broad-based government yao. Tutakuwa sawa bwana.
Wajaluo na Hebron. Then aki the way kila serikali imepata jina mpya ya hii. Oh, nusu mkate. Ya wakati wa handshake.
Handshake.
Wakati wa Kibaki ilikuwa gani?
Broad based. Si nusu mkate.
Ya Kibaki ilikuwa nusu mkate. Alafu wakati wa Uhuru handshake.
Handshake.
Sasa ni broad based.
In broad based. Next. Ongelesha next.
Sasa tukisema Salasya aingie,
Alala.
Salasya si nilisema tu vizuri, asiponichagua kama running mate ataenda kuginene kulia huko.
unajua mimi najuanga ng'ombe ziko ushago peke yake.
Hii iko hapo hujui ni gani?
Sikujua kampuni imekubalisha. Kumbe hii ni show ya agriculture. Haya. So, do we have the WhatsApp?
Okay.
Can we show them? Ama ni mbaya sana hizo WhatsApp hatuwezi onyeshana nika. Tuko na picha za hao members of parliament ambao walitutusi. Hebu tuwekee vile jinsi walivyo mwaya.
Walivyomwaya lishalemiwa.
Kwa hivyo hiyo ndio parliament yao ya Watanzania. Parliamenti.
Pepe.
Parliamenti. Parliamenti. Msinijaribu hapa niongee Kiswahili mimi. Mbele ya Adnasia Jumaina.
Nimejua wewe pia huko na chembe chembe ya huko.
Mimi ni
Nasikia unaweza ongea Kiswahili cha huko.
Now, this is what Kenyan Gen Zs have done. Clearly, we did not, and we told them. And there's this guy called Mkwajaku. Anaitwa nani? There's this guy uko na kipara.
Mwijaku.
He looks like a cheap version of BN.
Mwijaku.
Mwakwaju.
Mwijaku, Mwijaku ama si chao chao.
Mujako. Yes, a very useless guy. Na wewe Mwakwaju, wewe Mwajuaku.
Mwiko
Mwajuaku, we want to speak. Tunataka tuongeleshe katika lugha ambayo unaelewa. Walisema kwamba akili ni nywele na clearly kichwa chako hakina nywele.
Akina.
Alafu naona ni kama umenenepa sana, kwa hivyo nyama imefunika akili yako. Miale ya IQ haikufikii. Huwezi kuwa unakwenda kila mahali ukiongea juu ya Wakenya, sisi shirika yako.
Sasa.
Sisi hatuna, na mjue kwamba nyinyi wa Tanzania, unajua nyimbo ambazo mnaimba za mapenzi, mjue mnaimba kwa ajili ya consummation ya Wakenya.